Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utachezeka katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo katika jiji la Mwanza, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Sports Club kwa sasa ndiyo vinara katika tebo ya ligi kuu Tanzania bara. Yanga wakiwa wamecheza michezo 16, Yanga Sports Club wameshinda michezo 13, wamedraw michezo mitatu, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga wamefunga mabao 28 na wao kuruhusu mabao 4, kwa maana kwamba goal difference ya Yanga ni mabao 24. Kwa upande mwingine, Yanga Sports Club ana alama 42 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande mwingine kutokana na timu ya soka ya Geita Gold katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, wao Geita Gold wanakamata nafasi ya saba katika michezo 16 ambayo wamecheza, wameshinda michezo mitano, wamepoteza michezo mitano na kutoa sare michezo sita. Geita Gold kwa upande wao wana pointi 21. Kuelekea katika mchezo huu, kwa taarifa rasmi ambayo tumeipata kutoka kwa uongozi wa Yanga Sports Club kupitia kwa kocha msaidizi Cedric Kaze ni kwamba kikosi cha timu ya soka ya Yanga kitakwenda kukosa huduma ya wachezaji watano ambao ni majeruhi. Wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji tegemeo sana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Katika mechi tatu za mwisho, Sadio amehusika na mabao yote ambayo Yanga Sports Club walifanikiwa kushinda, tukianzia Manungu, tukija katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, yote mchezaji Saido Ntibazonkiza ameweza kuonyesha kiwango safi. Huyu ni majeruhi, kwa hiyo atakwenda kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Tukiachana na Saido Ntibazonkiza, mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni Khalid Aucho ambaye pia ameweza kuachwa katika jiji Dar es Salaam, na mchezaji mwingine ni Jumaa Shabani Sodaya Bemba, naye pia atakwenda kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Na mchezaji mwingine ni Jesus Dukapol Moloko ambaye alifanyiwa operation ya goti, atakwenda kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Na mchezaji wa mwisho ambaye kwa taarifa tumeweza kuzipata ni Crispin Ngushu, ni mshambuliaji ambaye alijiunga na Yanga katika dirisha dogo, naye pia atakwenda kuukosa mchezo huu wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Tukirudi katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza, basi ni kama ifuatavyo. Kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itaibuka na ushindi dhidi ya Geita Gold, nenda eneo la comment ka comment unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi, kisha like video hii. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, basi atakwenda kusimama Djigui Diarra, the screen protector, ni miongoni mwa magolikipa ambao wanatumia zaidi miguu yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Djigui Diarra atakwenda kusimama langoni katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Tukienda kuangalia Yanga Sports Club watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo bora ambao Yanga Sports Club wanapenda kuutumia. Kama kawaida, baki 4 ya klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Ifahamike fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job. Dickson Job amekuwa na kiwango bora sana katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Siku ya leo atakwenda kusimama fullback namba 2. Namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Amekuwa na uwezo mzuri sana katika kuanzisha mashambulizi akitokea ubavu wa kushoto. Lakini ifahamike masenta beki wa klabu ya soka ya Yanga namba 4 atakwenda kusimama Yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu, atakwenda kusimama namba 4. Namba 5 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama beki Kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto, na huo ndio ukuta wa klabu ya soka ya Yanga ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa Djigui Diarra, the screen protector. Kama kawaida, Yanga Sports Club watakuwa na viungo wawili, yani viungo wakabaji double pivot ya ni kama ifuatavyo. Ifahamike namba 6 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Zawadi Mauya. Amekuwa na kiwango bora sana katika safu ya Yanga. Ni muda wake kwenda kusimama namba hii, kwa sababu ukiangalia Khalid Aucho hayupo, kwa hiyo mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibanga la Lito ameweza kurudi katika ile back four. Lakini kwa upande wa namba 8 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Salumu Abubakari Sure Boy, miongoni mwa wachezaji bora sana ambaye ameweza kuonyesha kiwango bora katika michezo miwili ya Yanga, tukianza kuanzia mchezo wa Kagera Sugar wa Mtibwa, yote Salumu Abubakari Sure Boy ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Lakini viungo watatu washambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Ifahamike, namba 7 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo. Namba 11 atakwenda kusimama Dennis Nkane, huku namba 10 atakwenda kusimama Fei Toto ama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Karfia Soka kutokea Zanzibar. Lakini kwa upande wa striker wa Yanga atakwenda kusimama mtu hatari, rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa Fiston Kalala Mayele. Mpaka sasa tunavyoongea, katika michezo ambayo amecheza ligi kuu amefanikiwa kufunga mabao 9. Hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Geita Gold. Bwana, kwa booster hii ya Yanga tuambie kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Nenda neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.